I hope you guys are ready kwa ajili ya kuenjoy burudani ya kutosha sana kutoka kwetu, lakini hii ni time ya kudondoka na dongo letu la leo. Right?
Yes, kuna watu ambao wanapenda kuforce utani, unajua eh? Not every time, na sio kila mtu unakutana naye na vitu kama hivyo. Mi this imenitokea this morning, I got so pissed.
Nani anakutania?
Damn!
Ah, okay.
Yaani anakuga na mautani yake sometimes inakuwa anaboa, afu ukimwambia unakuwa mstaarabu, you're like, utani wako it's not funny. Au sometimes unaweza kumtania mtu afu akawa offended, unajua unaweza kumtania mtu afu asichukulie kama ulivyo address. Kama mtu anakuambia, "Ah, it's not funny," unaweza kusema, "Ah, no, you're boring." No, you are boring. Usiforce utani. So guys, hii sio kwa huyo nilimtaja tu, lakini kwa mtu yoyote ambaye unaforce utani, yani si lazima nicheke ulichokichekesha. Sometimes I don't find it funny and that's it. Bye. That's it.
Naam. True that. Okay, hilo lilikuwa dongo letu la leo. Design kama nahisi limemfikia yule ambaye itakiwa popote ulipo nyumbani umechill, umerelax, unaangalia show. We killing time like nobody's business, by the way. Hii ndio 5 Select. Pia tuko na wageni ambao wako studio time hapa, tutapiga nao story kadhaa ili kujua ni lipi ambao wanalifanya na wana harakati zipi aise, au sio? Tuanze na mgeni wetu wa kwanza, right?
Yes.
Yeah.
Mambo vipi?
Yeah, fresh.
Shwari? Watu wangependa kujua nani yuko studio time hii.
Shwari. Yeah, mbele yao ni Jakan. Naitwa Jakan, jina la kisanii.
Jakan.
Jina langu halisi naitwa Arnold Jacob Mapunda.
Unafanya muziki gani, bro?
Nafanya mziki wa hip hop.
Muziki wa hip hop.
Yeah.
Okay, na umeanza lini kufanya muziki wa hip hop?
Mziki nimeanza muda mrefu kidogo, lakini officially nimeachia ngoma moja ambayo inaitwa Control.
Okay, hii ndio ngoma ya kwanza na inaitwa Control.
Hii ndo ngoma ya kwanza officially inaitwa.
So officially unaingia kwenye muziki sasa hivi, right?
Yeah.
Ah, okay, true that, true that.
Na unasema unafanya hip hop ya kuelimisha.
Yeah.
Kwa nini umeamua kutafuta njia hiyo na sio hip hop ya kawaida ambayo tumeshazoea kuimba bata, wanawake nini?
Siku hizi naona game iko hivyo sana, watu wanafanya hizo za bata, wanawake wanasifia wanawake, wanasifia vitu, wanasifia magari na nini, lakini mimi naona naweza nikafanya ya kuelimisha, lakini nikawa naburudisha pia kupitia namna jinsi nitakavyokuwa na flow, namna jinsi nitakavyokuwa na present hiyo elimu yangu kwa jamii. So mimi na enjoy kuona mtu anakuwa anaelimika, ananisikiliza, anaelimika, alafu anaburudika pia. Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi umeamua kuelimisha kuhusu nini?
Kwa sasa hivi nimeamua kuelimisha kuhusiana na Control. Control ni ngoma ambayo inazungumzia watu walioko katika hustles. Unajua watu wana hustle ili waweze kusucceed. Sasa katika kuhustle wengi wamejikuta wanatumia muda mwingi sana, wanawekeza nguvu nyingi sana kwenye kuhustle, lakini wanasahau wanatakiwa kucontrol vitu wanavyovihustle. So mimi ninachojaribu kuambia kwamba unatakiwa kuhustle, lakini unatakiwa pia kucontrol hustle zako ili mwisho wa siku usije ukapotea kabisa kwenye track.
How? Hivi sijaelewa mimi hapo. Umeniacha kidogo. Hustle, kucontrol hustle zao. Yani hem nielezee, yani ngoma inamaanisha nini actually?
Yeah.
Kucontrol hustles kivipi?
Yani control, sawa? Control kwa maana hivi, kwa mfano wewe ni presenter, si ndio? Unakutana na changamoto mbalimbali katika kupresent kwako. Inawezekana ukawa saizi umefika au bado hujafika ambapo unatarajia kwamba utafika.
Bado bro, bado.
Okay.
So hizo challenges unazokutana nazo, kuna wengine wanashindwa kuzihimili zile, yaani zinakuwa kubwa kuliko wao. So mimi najaribu kuambia kwamba unatakiwa control hizo challenge.
Kwa nini umeamua kufanya hip hop ya kuelimisha? Kwa nini sio commercial? Na wewe unahisi ipi inalipa zaidi?
Of course commercial, ukisema commercial tayari yani majibu yanakuwa iko, yani unazungumzia kuhusu hela.
You're talking about money. Kwa hiyo
Lakini mimi naamini kwamba kwa sababu mziki ni ladha. Sawa, mziki ni ladha. Mimi naamini naweza kufanya elimu lakini pia ukapata test. Kwa hiyo unapata test yangu na unaelimika pia.
Let me press play Control hapo bro. Let me try and listen to this.
Success. Jakan. Mafanikio siri, siri ya siri ni hustle. Vibe hata kwa best alternative. Sinipe msaada, nipe kazi unilipe.
Fundisha ibada, usiniombeni kulipe, siamini bahati mpaka efoti zangu zinapoishia.
Mbona kama nikisikiliza humu kuna majigambo mengi sana kuliko kuelimisha.
Kesi kwa kila wanachokiona. Hamna, sio kweli.
Yeah, it's true. Mama kajifungua kwa tabu, huwezi kunyoa kirahisi, snitches, haters, beef, sijui nini.
Sio
Yaani kuna vitu vingi ambavyo nimesikia ni majigambo yako wewe kuliko kuelimisha ambavyo ulivyokuwa umezungumzia mwanzo.
yani huwezi kuigeneralize kirahisi rahisi tu hivyo. Unatakiwa usikilize yani.
Nimesikiliza bro.
Tunaweza tukaanza kuchambua mstari kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nikakwambia hiki kinamaanisha moja, mbili, tatu.
Ina maana utachambua kwa kila msikilizaji ambaye atakuwa anasikiliza.
No, sio kwa kila. Kuna wengine wakisikiliza tu wanaelewa. Mimi ninavyojua hip hop, unakuwa unawasilisha ujumbe, mara nyingi huwa unakuaga ni controversial. Unaweza kusema hiki, mwingine akapata maana hii, mwingine akapata maana hii, mwingine akapata maana hii.
So wewe unafanya hip hop ambayo iko controversial as you said, sio hip hop ya kuelimisha. You get my point?
Ya kuelimisha pia.
Oh, tayari umeshanitengenezea mazingira ya kusikiliza kile ambacho wewe ushaniambia nisikilize kwamba unaelimisha. Lakini mimi ninachosikia ni vitu vingi sana tofauti na hicho.
Na hip hop mara nyingi huwa inakuwa na vitu vingi pia.
I think tena tukafungua safe this time.
Tufungue safe. Oh, we're going around cycles, right? Hey.
Welcome back in the building, guys, na nitakwambia majina matano ya wasanii wakubwa ambao walikuwa hujui the original names. Tukianza na Nicki Minaj, rapper anayefanya vizuri sana na aliyechukua tuzo nyingi sana za Marekani za the best female rapper artist like kasoro ya mwaka huu ambaye amechukua Remy Ma, Too Bad. Jina lake kabisa kamili anaitwa Onika Tanya Maraj. In case ukija ukapishana na jina kama hilo, au inawezekana jina lako kabisa halisi linaitwa Onika, then I think kuna share jina la Nicki Minaj. Achana na Nicki Minaj, tunamtambua Onika na vitu kama hivyo. Then mtu wa pili ni Jay-Z, mtu ambaye ametoa album yake ambayo imego platinum, imeuza more than 1 million copies within a week. Yaani wiki moja imeuza more than, I know, yeah, 444.
Ndani ya siku 7. Crazy.
Amefanya vizuri sana. Jina lake kabisa halisi anaitwa Sean Corey Carter. Sean. Kwa hiyo kama unaitwa Sean, I think wewe unaitwa Jay-Z in the other way. Then mtu wa pili ambaye tunamzungumzia ni Lil Wayne ambaye alifanya vizuri sana, ambaye pia ngoma yake iko katika, I mean, the collab ambayo yupo katika yake ambayo ni ya DJ Khaled pamoja na Justin Bieber na yeye akiwemo, I'm the One, imefanya vizuri sana na imekuwa ikishika charts kwenye billboards za Marekani pamoja na UK kwa muda wa wiki 2 au 3 mfululizo, constantly ikiwa number 1.
I'm the one.
Jina lake kabisa anaitwa Dwayne Michael Carter Jr. Kwa kama unaitwa Dwayne, you are Lil Wayne na unashare jina moja na Lil Wayne. Mtu mwingine ambaye umfahamu jina lake kabisa anaitwa Pitbull. Pitbull anafanya kazi nzuri sana. I love him. Na alianza tokea zamani akiwa anaimba kilugha chao, lakini akaamua kuchange the game na he's doing a good job. Jina lake kabisa anaitwa Armando Christian Perez. Kwa Perez unashare jina moja pamoja na Pitbull. Armando Christian Perez. Na mtu wa mwisho namzungumzia Blac Chyna, demu ambaye amevunja record kwa kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ya Twitter pamoja na Instagram. Hii controversy ambayo ilitengenezwa juzi pamoja na Robert Kardashian ambaye alikuwa ni fiance wake back in the days. Hizi figisu zao za kutupiana picha mbaya mbaya katika mitandao ya kijamii mpaka akafanya Robert Kardashian akafutiwa akaunti yake ya Instagram. Jina lake kabisa anaitwa Angela Rynn White, which watu wengi wa Instagram wanasema kwamba inawezekana ili sio jina lake kabisa la halisi, kuna jina lingine ambalo linamtambulisha, lakini so far jina ambalo yuko kwenye vitambulisho vyake anaitwa Angela. So big up kwa Angelas out there, unashare jina moja na Blac Chyna, demo ambayo ana matata balaa this time. Nifungie safe, alafu tuende kwenye short break, kuna mgeni mwingine in the building utaweza kumfahamu kiundani zaidi.
True that. Naam. Welcome back in the building. Najua utakuwa unashangaa imekuwaje leo. Five Select imeruka saa 9. Yes, baadaye baadaye kidogo hapo Everton nadhani kama watakuwa wanakipiga na nani?
Kwa nini unanifanyia hivi mimi?
Nataka uitamke.
Niache kwanza.
Jaribu kidogo. Kidogo tujaribu.
Gor Mahia.
Jaribu tena Gor Mahia.
Gor Mahia.
Nice. Nadhani watakuwa wanakipiga uwanja wa Taifa pale. Sasa unakosaje kutazama EastAfricaTV ili uweze kupata feed live kutoka uwanjani, kumuona Rooney jinsi gani hivi kweli da.
Na Bongo asubiri kumwona Rooney tu.
Mimi mwenyewe simfahamu mtu mwingine yote.
Wa Kenya hawasubiri kuwaona wa Kenya.
Hapana.
Da. Anyway.
Alafu it's sad kwamba kila Mtanzania, kila mbongo pale atakuwa ni yeah, Rooney nini.
It's nice though kujua kwamba hata kama akifunga goli ni kwamba ametikisa nyavu Tanzania. Unajua?
Yes.
Wana Rooney alikuja Bongo akatikisa nyavu juu, yani ile nyavu ile tunaweza tukaiwekea hata jina title tukaiandika Rooney.
I know. Afu wasije wakafanya kaingia dakika 15 tu afu akamtoa.
Sasa kaingia dakika 5 au 2. Bwana karibu sana. Kuna watu ambao wangependa kufahamu ni nani yuko studio time hii.
Yes. Kwa majina naitwa Haidari Skoda, natokea Beyond Production Dodoma pale. Wengi walikuwa wananifahamu Haidari ambaye alikuwa Mexicana na Kavela.
True that, true that, true that.
Yeah.
Na vipi sasa hivi Mexicana haupo tena, right?
Mexicana, of course Mexicana, hata Mexicana yenyewe haipo pia.
Yenyewe haipo tena, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi unagonga miche zako mwenyewe, right?
Yeah, sasa hivi nafanya kazi zangu mwenyewe kama solo artist.
Na dakika 10 za maangamizi ulitisha sana.
Yeah.
Ni kati ya watu ambao walishikilia rekodi vizuri sana dakika 10 ya maangamizi ya Bongo, ya Planet Bongo, right?
Yeah, of course.
Hebu tusikie kitu, tusikie kitu. Ah, Papa sana. Weka beat hapo, kijana akunje kwanza.
Yeah.
Tuliambiwa hamna yoyo, kwa ngoja nisikie.
Of course yo azifanya
Aekagi yo anakuambia.
Haitaki yo.
siekagi yo, siekagi yo. Labda niweke hapa yo kwa sababu niambia niiche yo.
Ah, sitaki yo, tunataka tu
Yeah.
Naam.
pure you.
Sauti kidogo tenzetu sana.
Yep.
Yeah. I got Skoda in the building. Sikia, kuna muda natamani kubwa kama Wiz ka Obama, nipate tuzo ya new kama nifanye ngoma kali nami nifike mbali mpaka waseme siku hizi Haidari uko juu sana, kufika mainstream here we really see a dream, mashabiki wako mwaga le level ya big team, ifike tour kila show kubwa mi nimo, ni drop hit zaidi ya maji mvua za El Nino, ni saini dili kubwa za ndani nivuke border, it was simple zawadi ya mjengo kwa mama Skoda, siwezi fanikiwa kiukweli bila ya respect, hata niwe na mbio za juu zaidi ya Philbert, nilipotoka mbali na mimi nitafika tu, nipo chini lakini na mimi nitafika juu, Mungu wangu amenipa sauti na mimi nitasikika tu, jogoo la shamba mjini nitatamba nitawika tu. Skoda. Yeah.
Nice, nice, nice.
Yeah.
Good stuff, good stuff. So, hii ni ngoma mpya.
Hii hapa nilochana sasa hivi ngoma fulani hivi ipo, lakini na ngoma yangu mpya inaitwa Instagram ambayo nimefanya na video pia,
Yes.
Wow.
lakini kutoka tukiachana na Instagram video pia na audio mbili, ama na Instagram na Random ambayo nimefanya na Chibo. Kwa hiyo ngoma ambayo iko video ni Instagram ambayo ameshuti director wangu pale pale studio, pia anaitwa Amini the Writer.
True that.
Yani production yetu si bio, nimejitosheleza tuna umo.
Umezungumzia nini humu? Najua kuna mapovu mengi yatakuwa yametoka sana.
Kwenye Instagram nimezungumzia kitu fulani ambacho unajua siku hizi wapenzi popote mnakutana, unajua. Mimi nimemzungumzia mwanamke ambaye nimekutana naye Instagram.
Okay.
Sio kweli, ila ni idea tu nimeonyesha kwamba na uwezo wa kufikiria vitu vingine.
Bro, umekimbilia kusema
Kwa hiyo
Amerika kujiruka nakwambia.
so kweli. Yay.
yeah, of course, yeah, kwa sababu watu wengi unakuta mtu anaweza akadanganya kwamba ni kweli nimekutana na mwanamke Instagram, lakini no, ni idea tu ambayo ilikuja nikaamua kuandika ngoma Instagram. Kwa hiyo ni ngoma ya mapenzi of course.
Nice, nice, nice.
Kabla tujaenda kwenye hiyo ngoma. Are you trying to tell me kwamba ulichokirap hapa sasa hivi sio freestyle?
Hiki nilichopiga sasa hivi sio freestyle, lakini mngetaka freestyle pia ningefanya.
Ndio nilikuwa nataka freestyle.
Unataka akuimbie wewe hapo eh?
Yes. Tuna show kesho inaruka Monday to Friday 5 Select inabamba kinoma.
Bana.
Mimi naitwa Shimia mto T-Boy 360 show you hapo mwanangu, and just freestyle, give me something.
Yeah, okay. Beat hapo naisikia.
BT hiyo hapo.
Anaweza kanibadilishia sio?
Eh, anaweza kukubalishia.
Poa poa, fresh twenzetu beat yote.
Tujaribu nyingine.
Bwana.
Yeah.
Ukiwa na mwanamke kaa huyu ndani. Sorry.
Maendeleo yanakuwepo, si unajua?
Yeah. Yeah. Sikia, sikia, what, yo, Skoda boy, niko live leo 5 select, naona vitu vingi, kamera chini kapeti, niko na T-boy 360, kichana mimi dada nasema Skoda ni jini, ameweka nywele amesisukuma kwa nyuma, Mr. Taradari kabiti ndo nasukuma, kama simba kwenye msitu tunavyohunguruma, mtoto wa Kitanga sio mtoto wa Kisukuma, mistari jatari na chana na wana hapa, mistari jatari kila vesi kali wanachapa, wanasema Skoda na wapa mistari kaka shata, mistari yenye hatari mitamuka pipi topi unapiga makofi, take a self kama kofi, naweza nikachana na muda naona hautoshi. Yeah.
Oh, design kama shimika rizika hivi.
Yeah.
Yeah.
Vya kutosha sana, lakini kesho pia dakika 10 za maangamizi, design kama Inspector Harun atakuwepo ndani ya mjengo, unamtazama pia kupitia EastAfricaTV. Unakosaje sasa dakika 10 za maangamizi kwa mfano? Inabidi utazame hiyo hapa. True that. So hii ni track ambayo umesha record na kitupa kimeshatoka. Vipi feedback kutoka kwa wananchi? Wanasemaje?
Of course wananchi, nashukuru Mungu kwa sababu nina mwaka mzima sijatoa ngoma, kwa hiyo wamepokea vizuri.
Yes.
At least naona vinaenda kwa upande wangu mimi vinaenda, japokuwa bado nahitaji zaidi support ya watu, pia support ya watu kama nyinyi nahitaji zaidi, lakini wamepokea vitu vizuri
Gap ya mwaka ni kubwa.
Okay.
sana.
So tutarajie kwamba kutakuwa kuna gap nyingine baada ya hii ngoma tena.
Hapana, kwa kutoa tu siri ya kambi na ngoma 28 mpya zipo tu store.
No.
Tukitoa na hizi ambazo nimetoa. Kwa hiyo nina vitu vingi vya kufanya, kwa hiyo nina mangoma ambayo najua yatakuja kusumbua pia. Yeah.
Hatari, hatari, hatari.
Okay.
Wewe hutaki kuiona hii?
I think tusikilize. Yeah, I want to, yeah.
Tuione. Tuione. Press play Instagram, man.
Kimamba on the beats. It's beyond, babe.
Hey shore, staki mwingine le wewe tu, navyonipenda natamani hata nkubebe juu, kubebe juu, nikuoneshe mapenzi matamu, hata kiwa mbali utaponikumbuka tabasamu.
Kweli huyu ni Instagram baby.
Watu ambao yuko serious na kazi yake
Yaani kama umemtoa kwenye picha vile za Instagram ukamweka hapa yani. Unajua kuna zile bebe zikipigaga picha Instagram afu ukikutana nazo live unajiuliza, "Hii kweli wewe ni wewe huyu?
unakataa. Au unamuuliza ni filter ipi ulitumia?
Huyu ni wewe huyu? Mbona hapo unaonekana sio hivi?" Bwana, ulivyosema kwamba waliyeshoot video ni pale pale, ulimaanisha nini? Kwamba director wa audio ndo huyo aliyeshoot video?
Yani, no. Audio imefanya na producer Kimambo, imefanywa mixing na mastering na Cyrus. Kwa hiyo video imeshutiwa na director wangu ambaye tuko naye pale pale kwenye kampuni ya Beyond Production. Kwa maana sisi tuna audio production pia tuna video production.
Okay. Nice video, nice audio pia, man.
I love it.
Big up sana ziende kwako.
Videos, nyimbo ambazo zinaimbaga kuhusu mitandao ya social media, kuna kama ka something kidogo ambacho kinaonyesha kuhusu mtandao wenyewe. Mfano ile nyimbo ya Facebook, unakumbuka "Don't call my number", yani like ina pull kwamba the Instagram nini na nini.
Maana kama Facebook yanapita pita malogo nini.
Hata mtu ukisema na post Instagram, you're like it's an Instagram song. Ukufikiria uko na idea kama hiyo ya kufanya?
Tulikuwa tunayo, lakini kama ulivyosema kila video ambayo inazungumzia mtandao wa kijamii lazima ionyeshe sana mtandao wa kijamii ule. Sisi tuliamua kufanya vitu tofauti kidogo. Kwa ndio maana tukaamua tufanye as kama video tu ya kawaida. Ndio maana hata haukuona matukio mengi si na nini, no. Kikubwa tu watu waone kwamba ni video pia wasikie kilicho.
Nimemwona bro ndo yuko karibu sana na bebe kuliko wewe ambaye umechana afu kamuimbia yule mtoto wa kike.
Instagram
Unajua kitu kingine pia kuna kitu watu hawajui, hii video ilitusumbua sana kwenye masuala ya mabebe. Kwa unakuta kuna sehemu nyingi sana nilikuwa na shoot niko peke yangu bila bebe, ndio maana uliona hata bebe kaonekana mara chache pia.
anaongea kwa huzuni tu
Tatizo nini
Of course ni
nimekosa bila
yani?
huzuni kwa sababu ilifanya video isiwe vile ambavyo tuliplan, kwa sababu kuna scene kama tatu ambazo hatukuziweka kwenye video kwa sababu zilishindikana kutokana na wahusika walikuwa wanatakiwa kuweza kufika location kwa muda.
Kuweza kufika location.
Yeah.
So okay, nilikuwa nakuuliza kama Tibo alivyosema, be au dada?
Okay. Sema wewe aliyefika anaitwa nani? Aliyefika anaitwa nani? Wewe unatamani kujua jina lake?
Jamani Tibo kweli. Wewe unatamani kujua jina lake.
Wewe hapo hata wewe si tunashirikiana mimi na wewe kweli?
Ah ah, kwenye hili mambo unajua ndio ushirikiano wako.
Yeah. Ai, wewe uoni wewe. Wewe binadamu kawaida wewe tu.
Sasa sikia, mademu wa Instagram wanajulikana. Nyie mtawateka tu sasa hivi.
Jina lake la Instagram nani?
Humo ndani kwanza kuna warembo watatu.
Huyo aliyevaa nyeupe huyo hapa.
Huyu anaitwa
Jina lake la Instagram.
Hata yule wa mwisho amevaa nyeupe pia.
Watu ni tofauti wale.
Eh, huyu mweusi, yule mweupe. Yule mweupe sana.
Bwana wewe.
Afu yule mwenzake?
au mnawazungumzia sana nyinyi ni watu wawili tofauti. Kuna Rema Martin na kuna Teddy Eleven.
Taongea.
Ile jina linatosha. Eh, watu basi. Mademu wengi wa Instagram yani ukikutana nao kama Tibo alivyosema yani wanakuwa ni watu wawili tofauti. Wewe ungependelea yani like you get what I mean. Picha anazopost Instagram na ukikutana naye live yani ni vitu 5,000 tofauti.
Na alivyo tofauti.
Wewe ungependa demu aina gani?
Mimi napenda demu ambaye ningekutana naye live zaidi kuliko Instagram sana. Japo
Mdefine yukoje? Tibo akashakuonyesha ni yule mweupe.
of course. Mimi ni mtu wa pwani unajua.
Okay.
Napenda mwanamke fulani, bantu zile, vitu fulani. Tibu anajua.
Sasa Tibu anajua, Tibu atakuchukulia.
Sasa bro, yani yeye mwenyewe mpaka anawaweka wale kwenye video hajaweka makusudi huyu.
Tibu mwenyewe ana hunt.
Of course, yeah.
Sio bahati mbaya ujue.
Kwamba niliamua kwamba kwa sababu ndio ninawapenda basi wakae kwenye video.
Unajua sio bahati mbaya.
Kwa hiyo wanawake kama sisi tusubiri kwanza.
Naam.
Na nyewe mna watu wenu
Hutaki ujinga, si ndio?
Na watu wenu wenyewe vibonge vibonge vipande vya mtu nini?
pengine.
Mpoki mpaka namtaja mwenyewe.
Of course, yeah.
Maana Tibu nitakula nini?
Oya, vipande vya mtu nini? Guys, kwenye Heshima Bongo Flava pia atakuwepo Inspector Harun kesho. Sasa unakosaje kwa mfano kusikiliza ile yani heshima ilianzaje, imekuwaje, maangamizi pia yanafanyika vipi?
Maangamizi. Aha.
Usikose anytime. Pia design kama inaruka live kupitia TV, right? Kuanzia saa 8 mpaka saa 9 kwenye TV. Sasa unakosaje? Kwenye radio ni kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Sasa unawezekana ukala kote kote, TV pamoja na radio pia. Naam.
Yes.
Mwanangu,
Baadaye Game wakumbushe basi game baadaye.
Baadaye pia
Everton pamoja na
Gor Mahia. Mimi wale wanitoki wale wanangu.
baada ya 5 Select I think, eh.
Wakenya oye!
Okay, nyaoe.
254 11.
Yeah, lakini
Ungetamani kumshirikisha nani kwenye ngoma yako, track zako?
Ngoma yangu kuna wasanii wa hip hop au R&B, mimi tu.
Wewe tu, yani wewe tu. Next track yani labda ungetamani.
Yani currently next track nimeshafanya, nimemshirikisha Barnaba.
Barnaba, okay.
Barnaba ameua sana humu. Kama nitapata nafasi ya kusema msanii gani mkubwa anaweza nikafanya naye wa hip hop, natamani kufanya kazi na Fidi, natamani kufanya kazi na Chidi, natamani kufanya kazi na Joh Makini na
Okay.
nice.
watu.
True that, true that, true that.
Unadhani ni muda gani unatosha, gap gani kati ya ngoma ya kwanza na ya pili ni sahihi kuachia ngoma?
Inategemea kwa kuwa mimi siko familia sana kwenye game ndo naingia, natamani hata baada ya miezi miwili niachie ngoma nyingine ili watu wamesikia hii wasione kwamba alikuwa anajaribu amebahatisha nini, then niwaletee jiwe lingine baada ya miezi miwili.
Okay.
Nice. Mwanangu, track na hiyo hapo chatoka Instagram na wana washaipokea pia, ungependa kuambia nini fans?
Yeah. Kikubwa nachotaka ni support, nahitaji sana support yao, maana bila wao hatuwezi kufika pale ambapo nawaza kufika. Kwa hiyo waendelee kusupport mzigo. Pia nashukuru kwa support ndogo walionipa mpaka dakika hii, kwa sababu ngoma zina kama wiki mbili, lakini naona zinaenda. Pia nahitaji sana support yao ili tufike kule ambapo nawaza mimi kufika.
Nice. Oi, tuenzetu kwenye short break, tukirudi tukae chemba CHEMBA tupige story kadhaa. Sijui, anyway, kuna muda wetu wa chemba huu, CHEMBA unajua. Ni time ya kudiscuss topic ambayo iko mezani, very simple, very easy, inasema hivi.
Kipi kati ya hivi viwili uko tayari kuvirudia nyumbani in case ukivisahau?
Ukivisahau
Wallet ama simu?
ama simu ya mkononi,
Kwako.
Kwangu mimi bwana, nikisahau wallet lazima
wallet.
Narudia wallet.
arudi nyumbani.
Ile simu ya mkononi nini?
Simu unaweza ukaiacha ukakuta iko safe, ila wallet bana, alafu ndo matumizi, unajua kama unaenda town lazima ule, lazima ufanye nini.
Okay, true that, true that hapa.
Kwako?
Kwangu mimi ni wallet pia, sio kwa sababu jamaa amesema, ni kwa sababu wallet, kwa sababu kwenye wallet yangu mimi huwaga naweka ID zangu mbalimbali. Kuna ID pia, mikwanja iko mle.
Okay. True that, true that.
Nikisahau lazima.
Shimi, wewe bora simu eh?
Simu.
Basi kama mimi mwanangu.
Yaani mimi simu ni hela.
Yaani mimi bora niwahi simu nyumbani nirudie kuliko ni kurudia wallet.
Yes.
Sababu wallet yenyewe haina hela.
Yeah.
Wallet, yaani wallet yangu mimi haina hela yaani.
Broke, broke, you broke, you broke.
Bro, I'm broke, you know?
Broke. Somebody say broke.
Yani bora simu unakula zako konga moja tu mwanangu, sikiliza. Sasa hapa Tigo Pesa muamala unaweza kawa fresh.
Yeah, njoo basi lunch.
Ile ngoma yako usijali. Kijishua nishamkabidhi kijishua ile. Ah, hatari sana.
Hivyo ndio mnavyofanyaga sio?
Oya, kwa kumalizia tu, right? Yeah.
Kwanza kabla sijamalizia, happy birthday kwa mtu wa muhimu sana hapa EastAfricaTV. Nimemalizia.
Naam, au sio?
Yes.
True that. Mwanangu, kwa kumalizia tunawaambia nini fans?
Fans kikubwa tu na nitarudia kile kile, tunahitaji tu support yao. Ni Skoda nimerudi, kwa hiyo
Support.
True that, true that.
watu wajipange kwa vitu vingi sana, kwa sababu tutakuja na vitu vingi sana vya kufanya.
Wakitaka kucheki ngoma,
Ngoma iko YouTube video, alafu pia unaweza ka Instagram kanicheki Haidari_Skoda, pale kuna maandishi fulani vya blue kwenye bio yangu pale, unaweza ukabofya then ukaona video. Kwa hiyo.
true that. Hapa Instagram wakitaka kucheki mangoma ni
Ya kitaka kuncheki Insta ni Jacan_tz, JACAN_TZ. Facebook unapatikana pia Jacan Jacan. Twitter napatikana Jacan Jacan.
bwana.
Wanaweza wakaicheki YouTube pia na kwenye blogs mbalimbali. Ngoma ipo Jakani Control featuring Nova.
Jakan Jakan, au sio? True that. Oi.
Big up kwa Mabkal, alikuwa anaangalia show amenitumia hapa sasa hivi. Big up to you. Timu nzima ya 5 Select tunakukubali balaa.
True that. Heshima Bongo Flava pia kesho usikose kutazama, au sio? Inspector Aaron atakuwa ndani ya mjengo, atakuwa anahusika pia kupitia Planet Bongo. Lakini kwa leo sisi tuta sign out hapa, inabidi mimi niwahi uwanjani ujue.
Yaani mimi naenda tu pale kwa ajili ya kuangalia uwanjani, nahisi kama sitafika.
Inabidi nikamuone Rooney live. Yaani nishindwe kumuona nje Ulaya, hata hapa kaja kanifuata. Yaani kanifuata yani.
Pole.
Kwamba Tibwa njoo, nakula kitu cha boda mwanangu.
Poleni.
Yaani hata cha boda yani. Faster nimuone hapa.
Anyway. Yeah, ila ukishindwa kufika sio mbaya pia kwa watu wa mikoani na watu ambao watakuwa busy kama mimi. Waangalie pia kupitia EastAfricaTV.
Tawakilisha.
Love you guys.
Bye bye, take care.